Mwembe mgumu. Oh, kichawi huu. Ndio kaniuzia mtu huyu. 4, 5. Huu mkuku, mkuku lazima huwe mkuku. Hii ndio yenyewe. Hapa safi kabisa. Napata mkuku, kasia. Sasa fanya nini hapa? Tatu. Tosha huu. Basi tosha mie huu. Safi sana mwenye huu. Pata na minazi miwili. Pale, pale. Safi hapa baharini nakwenda sasa hivi bila wasiwasi. Samaki kwa wingi. Mzaliwa hapa, chomba kijinga hapa. Basi.
Babu we,
Kwani kuna kitu gani mwanamke wewe?
nataka unyamaze kimya.
Mbona kuja mambo hayo huku kazini? Shida yako nini niambie?
Nililijia hapo sio kama kunijua.
Silijui.
Nataka pesa zangu na sio jingine, ushanisikia?
Nishakusikia. Hizo pesa zako mimi nimechukua, nimenunua huu mwembe, tuchonge nikachonge kidau changu.
Mti wako mwenyewe na kama kidao chako mwenyewe, nataka pesa zangu na sio jingine, ushanisikia?
Nishakusikia. Hizo pesa zako mimi nimechukua, nimenunua huu mwembe. Aiba. Pesa nimechukua, tuchonge kidau kwa maana yetu, nikipata mie ndio nimepata wewe.
Ungeniambia mwenyewe, lakini kila siku pesa za vikoba unachukua.
Ishi wewe, hebu sio mkali.
Nataka pesa zangu. Utanipa hunipi?
Subira.
Nasema, yaani usinitafute.
Pesa mimi ninazo. Hayo sasa mambo wapi?
Siogopi kwenda jela.
Mambo nakwambia tena hivi.
Unanifahamu?
Nisikilize.
Utanipa hunipi?
Subiri, subiri. Watu wazima hakunjani. Unavyotaka wewe mimi siwezi. Havintishi, havintishi. Mambo yako basi hawezi.
Sasa unachotaka mimi nataka.
Huwezi kutaka kama mimi eh?
Unifahamu? Sasa mimi ndo ninataka, ninachotaka pesa zangu. Utanipa hunipi?
Subiri, subiri. Nne. Lakini hichi ndongeza mie, nimenunua kihumti, tuchonge kidau tupate ulaji wetu, maisha magumu haya, mimi sijasoma.
Yako mwenyewe, mimi ninachotaka pesa zangu, pesa za vikoba unaenda kunibia. Leo utanipa.
Havitishi, havitishi, havitishi.
Bwana Magoma, nini shida?
Na
Shemeji, shida ni nini?
Wewe umekuja wewe kama nani?
hii nguo
Umekuja wewe kama nani?
Shemeji, naomba unyamaze sasa basi.
Na nyamaza.
Shida ni nini? Hebu mwache.
bwana, hebu niache kwanza. Bwana sikiza bwana mjumbe nikwambie.
Ehe.
Huyu mwanamke huyu, huyu ni mke wangu.
Ndio.
Nyumbani juzi nilipatwa na upepo huko kaskazi baharini. Au hivi. Dau langu limevunjika hapo pwani.
Ndio.
Nimeenda chukua shilingi elfu zake 50, ndio hicho chanzo anaambia mimi.
Muongo 100,000.
Hiyo laki moja. Moja kununua huu mti. Unaona?
Ndio.
Nikachonga kidau chengine. Kwa maana sasa hivi nina njaa, upepo mkali, dau langu limevunjika, ndio kanijia hapa ananikabasa. Havintishi huyu mkorofi.
Sasa subiri, hebu subiri kwanza. Maana mazozano mengi, kelele nyingi.
Hebu nisikilize nikwambie. Mimi angekuja akanambia mke wangu we, nikopeshe pesa tukafanye hivi, lakini leo ninakwenda kwenye buku pesa hazimo. Sifahamu. Upo?
Sasa subiri shemeji, hebu subiri.
Hapa ata
Bwana Magoma. Nini?
Makinika tu.
sikuogopi, sikuogopi.
Uje bwana.
Mimi najiamini, mimi ndo chiku. Ala.
Usimpe mdomo huyo.
Nini shida bwana Magoma? Mbona mnapiga kelele bwana?
Shida iko hivi. Nimeenda kuchonga faida tu sote. Mimi sina pesa, nakula nguvu zangu.
Ndio.
Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu?
Sawa, lakini sasa bwana Magoma, hizo pesa mimi nakwambia kitu kimoja shemeji. Naomba mnisikilize vizuri, sawa? Bwana Magoma, hizo
Subiri, nitakusikiliza, lakini cha msingi naondoka na hela zangu hapa.
Sawa, lakini nisikilize shemeji, Bwana Magoma, hizi pesa za shemeji usiziharibu kama hivyo.
Sawa, eh?
Natambua kwamba huu ni uharibifu wa mazingira. Tambua kwa sasa hivi Zanzibar tumeboreshewa.
Kitu gani?
Tumeboreshewa, pana faiba nzuri. Ukienda pale Kibweni, chini ya usimamizi wa Komando Komodoo. Wewe unakuja unaharibu mazingira, mara ufanye hivi. Shida nini?
Komodoo?
Ndio.
Nani huyo?
Komodoo Msigiri ni kamanda wa KMKM mkuu.
Sijui tu maneno yake mabovu.
Hasa mimi nisikiliza. Mimi hiyo kamanda sawa. Sasa mimi kaenda pale, hiyo faiba nitapata kwa njia gani? Hivi nilivyo na ndevu hizi, wataninyoa wale.
Tulia bwana. Hawezi kukunyoa. Lile ni jeshi la wananchi na lina uchumi mkubwa sana na linafanya mambo mazuri kwenye raia.
Nakubali kwenye raia. Lakini mimi nitafika njia gani? Mchongo wangu mimi wa kidau hata nichongeana nani pale?
Sasa hapo ndipo kuna kutaka bwana mkubwa, pale pana mchongo tofauti.
Eh?
Unaweza kuchongewa hata Titanic ukitaka, hata Titanic chini ya usimamizi wa Komando Komodoo.
Titanic pale. Eh?
Ndiyo, pana usimamizi mzuri. Sawa.
Basi mimi kama nitapata sasa vizuri, nipeleke.
Leo leo unaweza ukaupata.
Lakini huyu asende. Eh?
Mwache aende.
Mimi nitakwenda.
Uende wapi kwa picha?
Nitaenda.
Shemegi, twendeni tusherehe muda.
Haya nipeleke basi, lakini huyu utanivua nguo mbele ya watu bwana.
Shemegi, twende. Twende.
Pesa zangu atanipa.
Atatoa. Twende.
Amindishi si maneno hayo bwana.
Mambo gani? Nimemleta hapa ofisini kuja kuchonga mchongo wa faiba. Bwana, hapa ndo umefika.
Nipaona? Hasa kama hii si ya kizungu hii.
Ya kizungu wapi? Bosi ni huyo hapo sasa, cheuka pesa.
Mheshimiwa bwana. Bwana mimi ndugu yangu nimekuja hapa.
Karibuni sana wazee wangu, hicho ndio kiwanda cha kutengenezea fiber KMKM ambayo kikiongozwa na Komodoa Zana Hassan Msingini.
Ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo kuboresha uchumi wa blue unaotaka umepata mzee wangu, umefika.
Ndio.
Chongo unaotaka wa fiber utatengezewa. Kwa hiyo karibuni sana.
Mimi bana kwa faiba hii nalala humu humu, maana dauni kwangu dau dogo, nalala mara miguu nje, lakini humu nalala humu humu bosi. Dunia ni bwana kutafuta pesa nikufuate tena bosi.
Umefika bwana, karibu sana.
Asante sana bwana, asante bwana.
Fiber zetu zina uwango wa hali ya juu unavyotaka.
Nimeona kazi yako. Nimeona kazi yako bwana.
Abiria wanapakia unaotaka na mzigo wa kutosha kabisa.
Nani kabisa? Na nimeona.
Unajionea mwenyewe.
Nimeona. Kwa uwezo wa Mungu.
Ubora wa hali ya juu.
Sawa, kwa uwezo wa Mungu.
Lazima tuendane na sera ya awamu ya 8.
Sawa sawa.
Uchumi wa bluu.
Kem kweli. Nakubali.
Nashukuru.
Acha asante sana.
Asante bwana. Asante bwana.
Karibuni sana.
Haya, acha bwana mimi nitakuja.
Haya, karibu sana mzee wangu. Mama karibu sana.
Haya.
Nashukuru.
Chuma chenyewe.